Kabisa hatuna budi kuzipeleka shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tukio hili tukufu ambalo tunaendelea kulifanya katika mji wetu kwa lengo la kurejesha ihsani ya Mwenyezi Mungu aliyotufanyia kwa kuturuzuku alichoturuzuku, na kisha tukakirejesha kwake kwa lengo la kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuleta heshima katika Uislamu wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa pamoja atulipe malipo mema, na akitufisha atufishe vifo vyema, na atufufue pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili, kwa mujibu wa mzunguko wetu, sasa tumeingia katika mzunguko wa nne baada ya kuanza na Masjid al-Mu'min Mwasele, tukaja Qadiria Ndala Msufini wiki iliyopita ambayo iliambatana na sherehe za mwaka mpya zilifanyika Masjidi Taqwa Ndala, na hatimaye leo hii tunaingia mzunguko wa nne katika Masjidi Istiqama Lubaga. Jambo linalofurahisha zaidi ni kwamba kadiri siku zinavyozidi kusogea na mzunguko unavyozidi kuongezeka, ndivyo kasi ya mwitikio wa Waislamu kupenda jambo hili unazidi. Basi tuendelee na kasi hii, lakini kwa kuwa ni kheri, ni kuombeni kila mmoja awe balozi wa kufanya tashwishi kwa Muislamu mwenzake. Najua wanaotoa ni wengi kuliko wanaohudhuria. Wanaotoa michango ni wengi kuliko wanaohudhuria. Anapata kheri kwa kutoa mchango, lakini akitoa na akahudhuria, atakuwa amefanya jambo bora zaidi. Atapata thawabu mara mbili ya kutoa na ya kuhudhuria katika jambo la kheri. Kwa hiyo tuhamasishane zaidi na zaidi kuhakikisha Waislamu wote wanaichangia wanashiriki, lakini basi tuondoke katika dhana kwamba wanaitakiwa kufika ni wale wanaochangia. Hiyo dhana tuifute, tuwaambie wenzetu madhali ni Waislamu washiriki katika kheri hii bila kujali kachangia fedha au hakuchangia. Kama atakuwa hakuchangia fedha lakini kachangia kushiriki katika tukio, nalo ni jambo tukufu ambalo litaleta hamasa kubwa na kwa watu wengine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukuombeni muanze utaratibu wa kuwahamasisha watu. Kama ni kutoka na kushiriki katika mambo ya kidunia, tumekwisha toka sana na tumekwisha shiriki sana. Sasa katika dini tusiwe na uzito, tujaribu kuitikia jambo hili kwa sababu ni jambo la kheri, na muumini ajue ukiitikia umemuitikia Mwenyezi Mungu, lakini umewaitikia viongozi wako. Tunaishi hapa duniani, Mwenyezi Mungu hatumuoni. Tunaishi hapa duniani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatukumuona, lakini kwa mujibu wa imani tunaamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, Tunaamini kwamba Mtume Muhammad yuko pamoja na sisi, lakini wanaoshikilia liwaa bendera ya Uislamu kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni viongozi wetu wa dini katika maeneo yetu. Sasa kama ni viongozi wetu wa dini katika maeneo yetu, ni vizuri unapoelekezwa jambo na kiongozi wako ushiriki na uitikie. Juzi hapo wiki iliyopita nilizungumza pale msikiti wa Majengo kuwaambia Waislamu, sisi kama viongozi huwa tunajisikia vizuri sana pale tunaposhirikishana katika jambo la kheri, basi na Waislamu wakaitikia kwa mujibu wa kheri hiyo. Ninapokwenda mimi